Mpanzu aseni, hiyo ni hatari, hiyo ni hatari mzee, achana nayo kabisa.
Achana nayo kabisa.
Achana nayo kabisa.
Unauliza atacheza lini? Maana dirisha kubwa limefungwa.
Mimi nakwambia hivi, kwanza wake kwa kutulia. Wake kwa kutulia kwa sababu kwanza mimi nilikuwa natamani Mpanzu hata kama akija ni aanze kucheza zile mechi za mwisho mwisho, angalau mechi tano za mwisho. Kwa sababu kwenye mechi tano za mwisho zile ana goli zake kama 10.
Mechi tano za mwisho.
Yaani mechi zake tano zile za mwisho zile ana goli 10. Yaani tunatamani kama Kama akija hapa hii dirisha dogo ase kutoka kuna madhara mengi sana.
Kwa viburi.
Kuna watu watalia na kusaga meno. Sasa sio kitu hatuitaki. Yaani tunatamani kwamba awapige kwenye zile mechi za mwisho zile. Kwa sababu hapa akianza hapa mwanzoni hii ni balaa.
Itakuwa shida.
Itakuwa ni shida.
ELIA MPANZU ni chuma cha pua.
Chuma cha pua, hiyo ni habari nyingine, achana nayo kabisa.
Acha kabisa hiyo.
Unamkumbuka Farujoni?
Yes, bwana Farujoni tulikuwa tunamlinda kama nchi bwana.
Sasa unaweza kufanisha na ile kitu.
Farujoni ndo ELIA MPANZU.
Balaa, ana balaa.
Baraka Mpenja ushapewa jina huku la ELIA MPANZU, usihangaike sana Farujoni.
Mpanzu, nakwambia Mpanzu ni hatari mzee. Hatari kabisa.
Sasa mashabiki wa Yanga wanasema alikuja Manzoki kaingia paka kwenye mkutano mkuu na kucheza Simba. Huyu kaja kwa jukwani na atacheza Simba ipi? Maneno sasa hayo yajibu.
Achana na habari za Manzoki. Najua wanaongea sana kuhusu Manzoki. Yawezekana ilikuja kusalimia. So wanasema alikuja kusalimia.
Ndio.
Yawezekana alikuja kuwasalimia wao, yani ile kuwapa tu hai wao. Lakini sisi tulikuwa tuna vitu vyetu na mambo yetu. Na ndio maana Kindege njoo baba, njoo, njoo. Njoo kabisa. Hebu piga kindege kimoja afu niendelee kuongea.
Nipe jina, nipe jina.
Kwa jina mimi naitwa Isa aka Kindege.
Nipe Kindege. Au ndo Kindege. Na hii inasemaje? Dankwiru. Dankwiru. Bwana.
Dankwiru.
Huyo ni aina ya ndege.
Huyo ndege analiaje? Mtu tusikilizie tusikie. Simba mna balaa.
Huyo aina ya ndege anaitwa Dankwiru. Anapatikana ukienda pale kwenye majengo ya Simba pale Kariakoo pale. Anapenda kwa kule juu juu kule. Nasikia.
Umemuelewa?
Sijaelewa.
Unaona? Na huyo ndege huaga sometime akilia, uje kuna balaa kubwa linatokea pale Simba ilipo inapocheza. Inaenda kutokea mtu anaenda kupigwa nyingi balaa kabisa.
Inasemekana masaa machache yaliyopita amelia. Kwa hiyo kuna balaa hapa Dodoma.
Kama patakaliki.
Tukiwa safarini tunakuja huku, yule ndege alipaa kabisa akatua mpaka kule kwenye majengo juu kabisa kule. Akaenda mpaka ofisini kwa mfadhili wetu Mohamed Mo Dewji. Akatua juu ya nyumba, akaanza kulia tena. Papo hapo tukapata simu huku kwamba sasa hapo hapo watu wakaanza kushangilia, ni kwamba ni unyama, yani maubaya ubwela, yani yanafanyika.
Bwana huu ndio ubaya ubwela?
Ubaya ubwela. Si unaona tena?
Naiona, wewe nenda. Wewe nenda, wewe nenda. Wewe nenda. Ni wewe? Bwana hichi kikao cha Simba wataongea na Simba peke yao hapa. Watu wa Yanga wasubiri mechi ya Yanga, tutakuja kuzungumza nao pia. Bwana, jina lako nani master?
Naitwa Jackson Lauliani aka Mpanzu.
Wewe ndo Mpanzu mwenyewe?
Mpanzu mwenyewe. Mimi ndo Mpanzu mwenyewe.
Hii ni exclusive mtazamaji, aliye mbele yetu ndo ELIA MPANZU kutoka nchini DR Congo. Kwa mara ya kwanza ELIA MPANZU anaonekana katika jiji la Dodoma na akiwa pamoja na wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba kutoka tawi la Simba Burudani katika jiji la utalii, jiji la Arusha, Royal City. ELIA MPANZU, nataka uniambie watu wanakuwa hawajui usajili wako, watu wanasema bwana wewe umekuja kuja kama show off tu. Ni kweli Benjamin Mkapa ulionekana kama show off ama ni kweli wewe ni mchezaji wa Simba?
Tayari nisha saini na kinachosubiriwa ni utaratibu tu kutoka kwenye klabu yangu ya zamani nilikokuwa. Utaratibu kamilike, baada ya kukamilika nadhani nitaanza kuitumikia klabu yangu nikiwa hatua ya makundi.
Maanake sasa wana Simba dunia nzima wajue kwamba watakuona ukiwa na jezi ya Simba hatua ya makundi shirikisho barani Afrika.
Yaani msimu huu hatua makundi kombe la shirikisho barani Afrika wataniona. Kuanzia mechi ya kwanza tunaingia hatua makundi, wataniona ELIA MPANZU mpya ambaye nitakuwa nakiwasha Benjamin Mkapa.
Watu wana hofu sana, wanasema kama ELIA MPANZU ametua, manake winga Mpanzu, winga Joshua Mutale, Ateba anapiga goli 100. Haya maneno umeyasikia?
Nimeyasikia, ila ukiachilia Joshua Mutale kuna Kibu Dennis Prosper, Rastaman. Kwa hiyo tukikaa pa akikaa kulia mimi nikikaa kushoto. Pale Ateba atafunga magoli mengi sana.
Kwa hiyo kwamba mazingira ya Tanzania ulivyoyaona sasa wewe na Simba unavyoiona, Simba imekaa miaka 3 haina ubingwa. Kwa nini umechagua Simba hujachagua timu nyingine ambazo zinapata ubingwa kila msimu?
Simba ni klabu kubwa barani Afrika. Na Simba inashiriki michuano mingi sana barani Afrika.
Kuna klabu bingwa, kuna kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ni timu ambayo naweza kuifuatilia toka nikiwa muda mrefu, nikiwa timu yangu ya zamani. Kwa hiyo ni timu ambayo naipenda kutoka moyoni. Na ndio maana nikatamani nije Tanzania kuitumikia Simba na hatimaye imekuwa.
Unamzungumzia bilionea Mo ambaye amefanya ubaya ubwela kwa kuleta Tanzania.
Tajiri mkubwa sana barani Afrika. Ni tajiri ambaye namba moja ameshika namba moja nadhani Afrika kwa utajiri alionao kwa sasa. Ni tajiri ambaye amewekeza kwenye klabu ya Tanzania Simba Sports Club, na ni timu ambayo tayari ameiwezesha mpaka imefika hatua hii kuwa timu kubwa sana barani Afrika. Yaani ukizungumzia Raja, ukizungumzia Wydad, ukizungumzia Al Ahly, ukizungumzia Al Ahly Tripoli ya Libya ambayo tumetoka kuipiga juzi. Kila mmoja anazungumzia Simba. Yaani akiwaza kuja kwa Mkapa, anaweza kupasuka tu, anaweza kupasuka tu. Kwa hiyo ni timu moja ambayo inatisha sana brother.
Bana, najua utakuwa umewasikia ama umefuatilia Yanga, unawasikia hujawasikia?
Walituma ofa. Walituma ofa nikakataa.
Ukakataa?
Niligoma.
Ilikuwa ndogo, ilikuwa kubwa ukakataa.
Ofa yao ilikuwa kubwa lakini nikasema hapana. Kula kunifai. Wekundu wa Msimbazi.
Ulikataa ofa engineer.
Nikataa ofa engineer, nikaenda kwa Mo Dewji. Tajiri namba moja Afrika.
Kwa Yanga walikutaka.
Walinitaka, walikuja na ofa kubwa sana.
Lakini ukakataa.
Nikakaa pembeni.
Jinsi unavyoipenda Simba yako.
Viongozi walishawishi sana, baadhi ya viongozi wenye klabu yangu ya zamani wakatamani niende kule Yanga, nikamwambia hapana. Mapenzi yangu ni Simba Sports Club, chama la wana. Timu ambayo naitamani toka nikiwa niko kijana nacheza timu ya vijana. Nilikuwa natamani kwenda kwenye klabu kubwa kama Simba.
Hatari kabisa.
Kucheza Simba ni ndoto yako imetimia ama bado una safari ya kwenda Mambefele huko?
Bado ndoto yangu bado haijatimia, natamani kucheza mbele zaidi. Lakini kwa sasa nahitaji kuitumikia Simba wapate mafanikio kupitia kwangu na wachezaji wenzangu.
Simba wana ndoto kuchukua ubingwa wa Afrika shirikisho msimu huu. Wana ndoto pia kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu. Wana ndoto kuchukua kila taji watakalolipigania. Wewe ukiwa sehemu ya kikosi unaona hilo likienda kutimia?
Kaka, sio ndoto. Huu ni ubaya wa bwela. Lolote inawezekana. Tutachukua kila kikombe msimu huu. Niamini mimi.
Kwa sababu unacheza na kuamini.
Kaka, niamini mimi. Niamini mimi.
Kuamini wewe.
Niamini mimi ninachokwambia. Msimu huu ni ubaya. Ubaya. Yaani msimu huu ninachokwambia, sio kombe la shirikisho, sio ligi kuu, sio FA. Tutapiga kila mahali.
Kila mahali.
So wanasema watu tunavaa sanda? Sisi sanda zetu hizi tutafunga wao na tutawazikia.
Utasikia.
Amini ninachokwambia.
Niamini unachokwambia.
Yaani unakuja kuniuliza leo hii, siku kama leo utakuja kuniuliza, ise brother ulisema.
Brother bana kwanza.
Msimu huu tuna jambo letu. Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Sanda zetu hizi tutawazika wao. Tunazika moja baada ya mwingine msimu huu. Tushazika hao.
Mchezika watatu
Wa ligi kuu Tanzania bara. Tumezika kimataifa huyu. Bado.
Hamjamaliza.
Kaka, bado tarehe 19.
Tarehe 19 mnacheza na Yanga.
Baba, tarehe 19 watatuelewa timu tunajenga au tunabomoa msimu huu.
Wao wanasema timu yenu bado mnajitafuta.
Ndio tunajenga timu, wanasema sisi tunajenga na sisi tunasema tunajenga. Wao wanasema tunabomoa kwamba hatuwezi kufika mbali. Sasa tuambie hivi, timu yetu hii changa, vijana wadogo, miaka 22 mwisho 25 bro. Baba mapafu ya mbwa. Tukutane kwa Mkapa tarehe 19 mwezi wa
Umeona Debora? Umeona Debora? Huyu ni mchezo namna gani ambaye utacheza naye wewe hapo Simba?
Dibra Fernandez Mavambo.
Huyo Debora.
Maliza.
Sio Debora tu. Anaitwa Debora Fernandez Mavambo.
Fernandez Mavambo.
Kiungo wa boli. Akifunga nywele, ule mchicha wake bro. Akipiga pasi anachia pale, anaitoa pale, ana mambo mengi.
Sisi tuligombaniana na bali.
Ana mambo mengi. Ana shobo na mtu. Anachukua mali, anaweka pale, anaitoa pale, anaweka pale. Ushanielewa? Msimu huu tuna jambo letu.
Msimu Msimu
Tuna jambo letu. Kawaambie waandishi au waandishi wanaotubeza sisi. Maana kila mechi wanasema wao Simba ndio kufungwa. Kawapelekee taarifa hivi kwamba Simba msimu huu ikifungwa ni bahati mbaya.
Ni bahati?
Bahati mbaya.
Bwana meneja niambie.
Brother, kwanza wewe una bahati sana.
Bahati ya nini tena hiyo?
Una bahati kuongea na watoto wa Chuga. Una bahati kuongea na mashabiki bora. Hawa ni mashabiki bora wa Afrika. CAF tumechaguliwa, tuzo yetu bado mpya, bado haina hata vumbi.
Alafu kumbuka mimi mchezaji, kumbuka mimi mchezaji.
Sisi ndo mashabiki bora, hatuna bla bla.
Mimi ni Elia Mpanzu unajua.
Sawa? Eh bwana, nataka nikwambie kitu kimoja, sawa? Sisi hapa tunaifuata timu yetu kwanza popote pale ilipo. Sisi tuna timu bora. Kwa sasa hivi tuko kwenye project ya kujenga timu. Sawa? Brother, hapa tunajenga timu hatujafika hata robo, lakini tunapata matokeo. Je, ikitokea timu imekamilika itakuwaje? Umeona eh? Ikitokea timu imekamilika itakuwaje? Itakuwa ni unyama kabisa yani. Unyama utakuwa ni mwingi kabisa yani.
Na msimu huu tuna jambo letu.
Umeona eh?
Tutazika kila mtu.
Kabisa.
Basi meneja usiongee maneno mengi sana, umeniulizia kikengele nimelia hapa bana, bana Kisugu ananiambia kuna sehemu niende naye, kuna jambo tukalifanye.
Ngoja nikupe njiwa kwanza. Nikupe njiwa kwanza.
Ah, unadi njiwa? Hii kazi sio ndogo. Ah, nipe.
Njiwa kabisa, nataka nikupe njiwa push.
Ah, nipe njiwa.
Njiwa hiyo.
Huyo ni njiwa, ni unyama, unyama ni
Ni unyama, ni ubaya ubwela.